Tuachane sasa na michezo ya shule za upili, tuangazie pale darasani ambapo kuna husiana pia na uwanjani. Ni kwamba marefa kutoka hasa viwango tofauti tofauti nchini waliweza kuhudhuria mafunzo ya urefa ambayo yaliweza kuandaliwa na shirikisho la soka nchini FKF, pakubwa akisema kwamba ni mwamko mpya kuhusiana na mihemko ya kuweza kuboresha hadhi ya soka la humu nchini. Wasikize.
Actually, the level of women referees is higher than the other times. It's improving just because we have those people who are inspiring us. Unlike those days, like I'm saying that because like now I'm going to the walk-on. So many people will come and see who is this Josephine who is going. Same, the ladies will come and see who is this Josephine. Okay, she is very good, it's very open, talk like any other. So atajipe hiyo nguvu ya kukam the next day, at least ndo afikie, atakaa atafika kwenye nilifika, ndo afike the next level, just because ali learn something from us. Unlike the other previous years where there was no anyone, you can't have interaction with the FIFA referee. And now we have open space for them.
So purpose ya hii training specifically, like, we want people to interact. So there are people wenye ni FIFA already, like getting such a platform inakusaidia, like you interact with them, you get to know how they are training, how they officiate, what's their stronghold, like una get to learn. Pia another thing inakusaidia in terms of fitness. Juu unaweza, like the first session inakwanga warm up. So unaweza kuja, then you see how we are warming up, how we are training, then like the same same sessions unaweza ziangalia, then you go and train. Juu unapata you can be training but then you are training the wrong way.
Muhimu yake ni first of all fitness, kuwa fiti na pia kukua concurrently na sheria zenye ziko mpya sahii. Inatusaidia sana kwa sababu unapata vitu tunafundishwa sahii ndo zinafanyika mpaka international. So tukitoka hapa leo, kitu itafanyika kwa game kama ya club championship tuseme, tayari at least tutakuwa na knowledge, tutakuwa tumepata knowledge hapa. Na mi waambiaga hawa young referees, you don't have to be great to start, but you have to start to be great.
Anasema kwamba siri ya kufanikiwa ni kwanza.